Ni namna ambavyo tunashuhudia msafara mbalimbali ukitoka hapa mapema kabisa, na hii ni mashabiki wa Simba wameonekana kuondoka mapema uwanjani kabla ya mchezo kuisha, lakini pia wameshindwa kukataa unyonge wa kupigwa mara tano mfululizo. Namna hii mashabiki wa Simba wamepoa kweli kweli huko ndani, waliobaki ni mashabiki wa Young Africans ndio wanaendelea kutamba huko. Unaona kama ambavyo namna wamepoa. Tuzungumze nao hapa namna ambavyo wanazungumza pengine kutokea mchezo huu. Naona kuna kijana wangu kapoa kweli kweli. Mbona mambo vipi rafiki yangu? Mbona umepoa umechoka hivi?
Poa.
Mbona kinyonge hivi?
Dangu, pikipiki yangu sijui nimepaki wapi. Kwanza mnisaidie tu pikipiki yangu nimepaki. Wanapopaki pikipiki ni wapi?
Umesahau ulikopaki pikipiki?
Funguo ya pikipiki yangu hii hapa. Nisaidieni wanapopaki pikipiki yangu, funguo hii hapa.
Aisee, pole sana rafiki yangu. Sasa hatujui ulikopaki. Simba ndio imekuchanganya hivi?
Dadangu, mimi hapa mpira nimekuja kuangalia. Ila nimekuja kuangalia kwa sababu gani? Nimekuja kuangalia tu kwa sababu kwamba Simba ni timu yangu ambayo naipenda, ambayo naipenda tangu utotoni. Lakini sikuja kabisa na matokeo kama wenzetu.
Sogea huko. Njoo, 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 kimbia utagongwa. Sije ukagongwa baba.
Wenzetu wamekuwa na option mbili. Watufunge, watoe sare, wamechukua ubingwa. Lakini sisi hapa ndio tumeshindwa kutengeneza nafasi ya kutafuta goli. Wenzetu tuwazuie hata hiyo sare wasipate ili wachukue kombe. Lakini ndio hivyo, chuma mbili na ile magoli hayana utata, hayana
Mmepigwa chuma za maana mbili. Na marefali mmewaleta nyinyi, inasemekana mliomba kutoka nje.
marefali wale pale. Dada yangu, sijui nisemaje.
Umechoka?
No, naombeni tu nisaidie wanapopaki pikipiki nikachukue pikipiki yangu niende nyumbani. Sina ongea nini dada yangu.
Mimi sijui ni wapi ndugu yangu.
Nisaidieni maana mimi hapa wanapopaki pikipiki.